Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Yes, what going my people, kama kawa kama kawi, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. So star wa mziki kutokea nchini Tanzania, namzungumzia mtu mzima Diamond, yeye ameweza kuingia kwenye headline moja kubwa sana na star mwenzie wa mziki hapa hapa wa Tanzania, anatokea Mwanza, namzungumzia Baraka the Prince, lakini sasa hivi anajiita Baraka the Prince. Aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, "I say wa Tanzania ndugu zangu, tuwekeni pembeni leo shabiki mandazi na tutumikie hekima na ubinadamu na busara. Huyu mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, ni mama wa ajabu sijawahi kuona duniani. Nakuja na story soon. Kwa nini nimeandika hivi ndugu zangu? Hawa WCB ni makafara wa shetani. Trust me guys, kuna siku mtakuja kuniambia, na kama hatutokuja kumkemea huyu superstar Mavi Diamond Platnumz na mkaendelea kumbembeleza kama yai la mwisho ndani, mtakuja kusababisha machafuko makubwa sana katika taifa hili. Rudi shule mdogo wangu Diamond Platnumz, maana shule itakusaidia chali yangu." Akaandika fuck off shetan system. Sorry kwa ambaye hii sindano itamwingia asubuhi na baridi na daa, maana nao sio joto tena wanangu. Akaandika hashtag yanachosha, akaweka alama ya kopa broken lililopasuka katikati, akaandika sana matendo ya ajabu. Baraka the Prince, kumbuka kwamba ametoa ngoma inaitwa Yanatosha. Yanachosha. Of course hii ngoma watu wengi wamesema kwamba kwa sababu amejaribu kuipush na ngoma imeonekana kutokwenda kwa sababu zimekaa almost siku 6 ikiwa na watazamaji 30,000 tu kule mjini YouTube, hali ambayo imemfanya labda atumie ikiki kuweza kumponda mtu mzima Diamond. Inafahamika kwamba Diamond is an icon for that time, ni mtu ambaye anazungumzika, ni mtu ambaye ukizungumza kitu chochote watu watakusikiliza na wataweka attention. Watu wakaanza kujadili, bwana, inaweza kuwa kweli. Baraka the Prince almost karibia miaka miwili hajawahi kupata comment ambazo zimezidi 5,000. Aliweza kuzipata katika siku hiyo hapo baada ya kuposti hiyo kiki ambayo alikuwa ameiandika. Sasa mimi sijajua kama ni kiki na unaweza ukaidescribe katika upande gani, kwa sababu watu wengine wamesema huenda ni kweli, kwa sababu kuna story fulani hivi ambazo zimemwonyesha mwanadada mmoja kutokea nchini Kongo akilalamika kwamba wakina Diamond walikuwa wamemfanyia vitu fulani hivi vya ajabu. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, na kupromise tu kitu kimoja kwamba nitakuja na mwendelezo wa hii story kutoka kwa Baraka the Prince. Je, ana kitu gani ambacho anataka kushare na sisi wa Tanzania? Utaweza kukifahamu kupitia hapa hapa Biguza TV. So cha msingi wewe ni kubonyeza alama subscribe na kukaa karibu na mimi, kila kitu nitakuletea. Asante sana, chao, I'm out.